Kwa ajili ya kutunuku nishani ya Muungano, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani za utumishi wa muda mrefu na nishani za utumishi wa muda mrefu na tabia njema kwa maafisa, wakaguzi na askari wa idara ya uhamiaji. Kabla ya kutoa nasaha zangu za pongezi kwa maafisa na askari na wakaguzi waliotunukiwa nishani hizi, kwa namna ya pekee ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kututunuku nishani hizi kwa maafisa, wakaguzi na askari wa uhamiaji. Ikumbukwe kuwa nishani hizi zimetolewa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambazo amezitoa kwa maafisa, wakaguzi na askari wa uhamiaji kwa kuthamini mchango wa idara ya uhamiaji na utendaji kazi kwa kipindi cha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nishani hizi zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa idara ya uhamiaji ikiwa ni nishani maalum zinazotolewa kwa majeshi. Hivyo idara ya uhamiaji imetunukiwa nishani hizi baada ya Mheshimiwa Rais kuridhia idara kuwa jeshi. Kwa muktadha huu, mimi Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, kwa mamlaka niliyokasimiwa na Mheshimiwa Rais chini ya kifungu cha 9 cha Sheria ya Uhamiaji sura ya 54 ikisomwa sambamba na kifungu cha 156 mabano 2 ya Kanuni ya Uendeshaji za Uhamiaji, leo tarehe 26 Mei 2024, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nimewavalisha nishani ya Muungano, utumishi uliotukuka, utumishi wa muda mrefu na nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema, jumla ya maafisa, wakaguzi na askari 159 kutoka ofisi ya uhamiaji makao makuu Dodoma, ofisi za uhamiaji mikoa ya Dodoma, Morogoro na Singida. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ninawapongeza sana kwa nishani hizi. Sambamba na hilo, niwakumbushe kuwa uzito wa tunu hii, sisi kama uhamiaji tuna kila sababu ya kushukuru na kuenzi nishani hii na heshima tuliyotunukiwa. Aidha, chini ya kifungu 156 mabano 1 ya Kanuni ya Uendeshaji ya Idara ya Uhamiaji mwaka 2018, inatupasa kuzitendea haki nishani hizi kwa kuwajibika zaidi na kutekeleza majukumu yetu kwa weledi mkubwa, huku tukifuata sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya utekelezaji wa majukumu yetu. Mwisho, nazidi kuwapongeza sana wote mliotunukiwa nishani hii. Endeleeni kufanya kazi kwa bidii ili kutunuku na ili tuzidi kuijenga uhamiaji kwa maendeleo ya nchi yetu, na nishani hizi zikawe chachu kwa wengine ambao bado hawajapata, lakini nao wataweza kuzipata kwa kuonyesha mifano wa kuzienzi nishani zetu. Asanteni sana.
Afande Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa siku ya leo kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuamka salama hata tukaweza wote kufika mahali hapa kwa ajili ya hafla hii ya uvishaji wa nishani. Pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata nishani hizi. Tatu, napenda kushukuru mwenyewe Afande Kamishna Jenerali wa Uhamiaji kwa zoezi zima la kutuvisha nishani sisi watumishi wa idara ya uhamiaji wa mikoa ya Dodoma, Singida na Morogoro. Tunashukuru sana Tunasema asante kwa zoezi hili, limeenda vizuri. Tunaona Mungu aendelee kukuzidishia na kukubariki. Tunapenda kuwashukuru pia makamishna wetu, Afande Sifa na Afande BMC, kwa kuwa pamoja nasi katika shughuli ya leo ya kuunga mkono tunapovalishwa nishani hizi. Tatu, nne, niwapongeze wenzangu tuliopata nishani hii siku ya leo. Basi nishani hizi zikawe tunu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameona ni vyema akatupa hizo nishani, basi tukafanye kazi ikawe chachu ya kutuwezesha sisi kutekeleza majukumu yetu. Naona mengi afande amesema katika hotuba yako, basi mimi nikushukuru tu sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi Kamishina Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Mimi Kamishina Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Mimi Kamishina Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Mimi Kamishina Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Salamu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua utumishi wako jeshini, uhodari na utii ukiwa afisa katika idara ya uhamiaji, amekutunukia nishani ya muda mrefu na tabia njema. Mimi Kamishina Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii.
Hey, wow. Sio maadui
Uhamiaji Tanzania.
hawapo kukutisha,
Uhamiaji Tanzania.
sio maadui
Uhamiaji Tanzania.
hawapo kukutisha.
Uhamiaji Tanzania. Wapo kukuwezesha kuishi kwa vibali, tena kukulinda usipatwe na hatari. Wapo kukuwezesha kuishi kwa vibali, tena kukulinda usipatwe na hatari. Kuna faida nyingi za wageni, hasa wahamiaji halali, kukuza Biashara na uchumi kwa sekta ya utalii.
Huleta fedha za kigeni na huboresha rasilimali, hututambulisha kimataifa na kuongeza pato la taifa.
Basi ishi kwa halali, fuata sheria na vibali, kuepuka usumbufu. Oh, oh, basi ishi kwa halali, fuata sheria na vibali, kuepuka usumbufu.